Ni nyumba ya kupanga, kila chumba stori yake. Ukikaa kimya utasikia drama za bure ukutani. Dazuka gombana korido, kisa wifi kachemsha maraja, anapiga kelele kama baraza, mitaa yote inajua siri za ndani. Dangaji kavizia dirishani, anawalengesha vijana wa bodaboda, anawapa chai, anawapa vishungi, anasema mimi bado mdogo roho.
Oya wewe, uko chooni na kuna kamba mwanangu au vipi? Tunacheleweshana ujue mwanangu.
Huyo tena akishaingia motoni basi atoke mapema kama nini.
Wewe ng'ombe amnijui starehe gharama, mngewahi tokea jana.
Babu starehe hiyo singejenga nyumba yako hiyo.
Yaani
Umetubana bwana vipi?
mtoto wa mwanamke mwenzenu nikiingia tu chooni mnajifanya nini?
Toka huko ndani bwana.
Koma, niacheni fanye yangu bwana.
Wewe mda wote tangu muda wote humu umeingia tu unafanya nini huko?
Umekaa kwenye nyumba yako kama vile nyumba.
Yaani nikiingia mimi tu tatizo.
Kwani kuna raha gani muda wote huo rafiki yangu na wewe?
Utaiona ukiingia wewe.
Mbona unazingua zingua ko?
Acha mambo yako ajabu ajabu wewe.
Yaani mtu asiende.
Hebu toka basi na wewe bana.
Sasa mtu kaja limwagike manake ni.
Eh, mimi na
Yanihusu nini mimi?
Sana kuhusu
Niangalia nilipopanga foleni kwa kama ng'ombe.
Tulia. Tungejenga choo chako.
Choo changu nakijua wewe.
Na wewe bonge ushaingia tena kafika sasa hivi hivyo zote akafika kazini bwana.
Wewe unataka choo changu wewe? Mimi kama nyumba ya chura. Yaani
Sasa bwana wewe.
Umekaa chini muda mrefu.
Wewe bwana wewe
Nenda kwa chooni.
Hapo tabia umeangalia.
Wewe
Tulia. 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 Wewe tabia yako ni nini? Tony umeangalia. Wewe unaangalia. Nimekuta kwa nini uliacha? Wewe unaangalia acha mizigo. Tulia. Wewe umeangalia. Wewe tabia yako. Wewe tabia yako na tulia. Acha mizigo kila siku nyumbani. Nasemaje? Umeibiwa nini?
Nimenunua juzi jamani.
Ndio nimemwona hapo kutaka kabisa huyu.
Nimeibiwa juzi tu, nimenunua.
Mimi niliyajua haya yote.
Tundo langu nimenunua juzi tu jamani.
Hebu twendeni. Twendeni.
Afadhali, afadhali.
Twendeni. Twendeni.
Afadhali imeibiwa, kamata kitu ndani. Mungu yupo. Kila siku mimi tu mtoto wa mwanamke mwenzenu. Mnanionea. Mnanionea. Afadhali imeibiwa. Aisee, hii nyumba sina matatizo gani? Kila siku mimi tu. Shida zishi, lakini afadhali limeibiwa. We mwizi, si ulijuaje?
Hivyo mke wangu, sasa naondoka naenda kwenye mihangaiko yangu ya kila siku. Sasa tena maisha yetu hapo.
Sasa unaenda tena huko, uendi kazini? Nenda kwenye pombe sitaki. Usiende huko, mimi nakujua vizuri. Unatoka hapo tunagawa na kazini, kumbe mwenzangu kutoka hapo kwenye pombe. Si nakujua vizuri.
Nishapunguza siku hizi bana, hebu acha mambo yako haya.
Muongo una lolote.
Ah bwana, mimi acha niondoke.
Haya, poa basi haina shida.
Haya na wewe. Ngoja nikwambie.
Na tena umwambie wewe asijisahau kama leo zamu yake kununua umeme.
Washaanza mbea wa mtaa.
Mbea nani cha pombe mkubwa, mbea mwenyewe.
Bwana wewe.
Ah, jirani. Mashallah jirani. Alfarashi taqul biaji qaiha. Kuna halwa kabisa. Mtu maana sana jirani.
Hivi unaona mimi type yako?
Mbona rate inapita sembuse
Alafu mimi sio type yangu magari madogo madogo. Mimi type yangu ya magari makubwa.
wewe, mimi size yako
Siendeleshi vitoyo, unaendesha mikalandinga, sijui umenielewa?
jirani, acha roho mbaya bwana. Unaona huruma mtoto wa mwanamke mwenzio mimi.
Mtizame. Wewe unavyoniona sasa, unavyoniona, unavyoniona. Unavyoniona.
Jamani, tume roda.
Eh? Unavyoniona mimi type yako.
Tanua mtoto wa mwanamke mwenzio jirani bwana.
Nyo, liangalie umalaya tu.
Malaya wapi bwana? Nionee huruma mtoto wa mwanamke mwenzio. Jirani, jirani, njoo nikwambie kitu kizuri. Jirani. Ah, usimtese hivyo mtoto wa mwanamke mwenzio.
Huyu kijana makalani amekaa kwa kona za mtaa, kabla hujasema bei ya chumba.
Mazingira ni safi kabisa, maji yapo, umeme na mita yetu haidaiwi. Mmesema mpo wangapi?
Ah, sisi hapa tuko wawili. Niko na ndugu yangu tu pale.
Ah, basi sawa, jisikieni kama mko nyumbani. Nikisema mjisikieni kama mko nyumbani, namaanisha kwamba baba mwenye nyumba aishi hapa. Kwa hiyo ni kuondoe hofu kwamba hapa utaishi free na hayo marekebisho yote unaona humo ndani, chuku umeharibika wapi wapi, ni majukumu yangu mimi ndio nitakaotengeneza.
Aha, aha.
Na kuhusu kulipia, si unalipia leo?
Ah, kuhusiana na leo nitakuongopea bwana.
Eh,
Kwa sababu lazima nikakae na ndugu yangu nimuelekeze bwana, chumba tukipata hiki, alafu kila kitu kikae sawa.
hapa kuna longolongo.
Naona.
Maji hapa, choo safi, umeme wa kutosha, hakuna shida.
Lakini sasa mimi nilikuwa na swali moja.
Swali gani?
Sasa vipi kuhusu kile kitasa kile? Maana nimeona.
Ah, kuhusu marekebisho yote humo ndani ni jukumu langu mimi, kwa sababu wapangaji wanapoondoka na kwamba wanafanya uharibifu. Mimi nitachokifanya utakapolipia na kubadilishia kitasa na kurekebisha kama singboard pale imeharibika, sio kila kitu kinakuwa safi. Ni wewe kulipia, mimi kukufanyia marekebisho na kuhamia tu.
Basi haina shida ndugu yangu.
Eh, kwa hiyo unalipia kesho?
Mimi kesho asubuhi, kwa sababu mimi nikitoka tu hapa naenda kuwasiliana na ndugu yangu pale, kila kitu asubuhi kinakaa sawa.
Eh, ndio. Lakini sasa kijana wangu, unajua sisi madalali kazi zetu za kuzurura zurura, lakini pia tuna familia ndugu yangu, naona kitu nipe at least kesho uje kulipia na mimi familia yangu shakula, nikafiri na mimi familia yangu,
Ndio. Hilo wala usijali ndugu yangu. Kesho asubuhi tunamaliza moja ndugu yangu.
na sitompangisha mtu mwingine.
Ndio.
Ukinapojipa ahadi yako, maana mimi nakaa na ahadi yako, na hakikisha kichumba simleti mtu mwingine, ili mradi wewe kesho uje kupanga ndugu yangu.
Ondoa shaka.
Basi jitahidi ndugu yangu.
Haina shida.
Mimi acha niwafunga nikakalisha kwa jioni.
Aha. Aha.
Eh, basi usahau kunipigia simu.
Haina shida ndugu yangu. Haya, asante sana. Wala usijali. Mimi nikifika tu sasa hivi nawasiliana na ndugu yangu, kila kitu kinakaa sawa.
Eh, hilo limeisha kijana wangu.
Sawa.
Eh, hapa kuna longolongo.
Yaani hichi chumba lazima ni kwanza pametulia, mimi nimepapenda, hapana mambo mengi.
Eh, ndio.
Kweli.
Yaani ukijisikia tu kunywa hata saa 8 usiku unatoka nje unachota maji hapo unaenda chooni kwa unajisaidia. Choo kisafi, umeme upo, hamna longolongo.
Ndio. Kweli.
Eh, basi usije ukaniangusha kijana wangu.
Wala usijali.
Nakutegemea sana.
Da, asante sana.
Basi acha mimi niwe ofisini ndugu yangu.
Aha.
Eh, na kesho mapema tu.
Basi haina shida, mimi ngoja nifike nyumbani.
Maana hiyo hela naitegemea hiyo.
Haina shida. Haina shida.
Haya basi sawa.
Poa poa.
Wabeja lolo.
Huyo ni dalali wa maneno, maneno mengi, anakuuzia hewa kama dhahabu, chumba kibovu kinageuka pepo kwenye mazungumzo. Ukishalipa pesa unastuka, umechezwa. Huyo ni dalali ya maneno, maneno mengi, ana macho kwa wake za watu, makosa, anapenda vya watu kuliko vyake, tamaa mbaya. Mkalani, mkalani, tunakuona tu.
Ndugu zangu, kwa hiyo humu ndani tunaishi kama vizuka eh? Sinaongea na nyinyi hapa. Tunaishi kama vizuka.
Tunamsubiria Malondo aje na karatasi ya umeme tuweke.
Kwa hiyo sisi wengine tunanunua umeme tunaweka kwa wakati, watu tunaishi vizuri, lakini ikifika zamu yenu tukipengele, inakuwaje namna hii? Maisha gani haya?
Ndio mwenye zamu yake wewe upambane na sisi tuingize sisi wote. Mwenye zamu yake wewe.
Hivi hivi kweli nyumba za kupanga hizi yani mitupu?
Kali sana mke wangu Penina, nakupenda sana. I love you mke wangu Penina, nakupenda wewe mke wangu.
Huyo umeme yana, huyo umeme yana. Na akiwa na umeme unipige kidogo kidogo mpaka nife.
Mwenye zamu yake anakuja kwa sisi hapa.
Ile unamwangalia namna anavyokuja,
Ndio huyo.
Ndio shafika hapa nyumbani sasa hivi jamani.
haina haja ya saizi mzee, tugee umeme tuweke hapo, tuendelee na majukumu mengine.
Aje na umeme usijue lakini umeme ana kupendea.
Wewe kaka, wewe. Tunataka umeme. Senye starehe tunazileta.
Ah, Shakira, maneno mengi wewe Shakira.
Usiniambie Shakira, tunataka umeme. Mbona sisi tukifika zamu zetu tunanunua kwa wakati eh?
Tia wewe sana.
Senyewe umeme zetu kwamba wanaziweza.
Nina njoo mke wangu. Nina mke wangu.
Huyu kwambieni umeme huyu.
Nina mke wangu njoo. Njoo. Njoo.
Wewe dada, wewe tunataka umeme. Tunataka umeme, usiniangalie mimi. Tunanunua kwa wakati, jambo nafanya hivyo.
Shika viatu mke wangu.
Unamwangalia mtu simwambie mume tunataka umeme. Jamani.
Ai, mchuma.
Jamani, hamna umeme jamani.
Leo
Wewe nilikwambia nizamu yao umeona?
Kubwa.
Wewe kaka wewe.
Twende ndani.
Yaani sasa tumekaa hapa na joto tunataka umeme wewe.
Wewe Shakila, wewe maneno mengi Shakila.
Mbona
Twende mke wangu ndani wewe.
Umeme tunataka.
Hebu ngoja.
Ah, sura unaongea wewe.
Ngoja. Bwana, umeme uko wapi?
Ah,
Sisi tunataka umeme uko wapi?
Tena wewe bana, niache kunywa pombe tu umeme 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 ba mwenye nyumba mimi.
Wewe tunataka umeme Uangalie.
Mkisho. Wewe sogea huko.
Sasa umeme. Uangalie. Yo. Wewe kazi hiyo umeiona?
Haya, umeona sasa?
Nyumba za kupanga ni ndugu zangu. Mtihani mitupu.
Eh. Ndio mwenye nyumba anataka kupangisha paka Yesu.
Wewe amemkalale.
Labda au ukatiwa.
Hamna jambo.
Hii ni nyumba ya kupanga, kila chumba stori yake. Ukikaa kimya utasikia drama za bure ukutani. Dazuka gombana korido, kisa wifi kachemsha maraja, anapiga kelele kama baraza, mitaa yote inajua siri za ndani. Dangaji kavizia dirishani, anawalengesha vijana wa bodaboda, anawapa chai, anawapa vishungi, anasema mimi bado mdogo roho. Hii nyumba ya kupanga, kila mtu na lake, tunachanganya leo tunacheka, kesho tunalumbana bila sababu ya maana. Hey, hii nyumba ya kupanga, kejeli na visasi vimepangishwa, ukifika tu mlango.